Penzi la misukosuko. Katika maisha siku zote kuna kupanda na kushuka. Hata pia kwenye mapenzi kuna kupanda na kushuka. Na mahusiano ya aina yoyote hayawezi kadumu bila kupitia changamoto tofauti tofauti, zikiwepo migogoro, wivu, chuki, pia kufuatisha na kusikiliza maneno ya kuambiwa kutoka kwa watu mbali mbali au kwa marafiki wako wa karibu. Utasikia kwamba da, yule jamaa wako yule hatari, au utasikia da, yule demu wako hatari. Maisha hayo yanasababisha kutengana kwa familia mbalimbali na maisha kuwa magumu, pia kufikia hatua ya mtoto kulelewa upande mmoja. Huo wote ni migogoro ya kifamilia, migogoro ya mahusiano. Na changamoto hizo zote zinawakumba watu mbalimbali, na wengine hufikia hatua hadi kujiua kwa kupitia changamoto hizo, na wengine kufikia hatua kukataa watoto kupitia changamoto hizo, na wengine kufikia hatua kutokuhitaji mahusiano tena kupitia changamoto hizo. Na katika mahusiano yote lazima ziwe na changamoto, na ukivumilia changamoto hizo utafika mbali na mtadumu kwa miaka mingi sana. Katika mahusiano aina yoyote lazima iwepo vuta nikuvute na migogoro, chuki ndio sababu ya kuvurugika kwa mahusiano. Tujifunze kitu kimoja. Kipindi we mwanaume, kipindi unamtongoza mwanamke, haukuomba ushauri wa aina yoyote au kwa mtu yoyote zaidi wewe mwenyewe tu, kwa sababu umempenda, ukamfuata, ukazungumza naye. Na yeye mwanamke, kipindi unafuatwa haukuomba ushauri sehemu yoyote na kwa mtu wa aina yoyote, nawe ulikubali. Mlikuwa wawili tofauti na sasa mkaa pamoja. Basi na migogoro yenu muimalize nyewe wenyewe. Ya nini kuwapelekea watu? Bwana, kuna mtu una hivi, una hivi. Ya nini? Wewe utakayosikia, kaa mchunguze mwenza wako na maisha yaende sawa, kuliko kusema kwamba unakurupuka unachukua jukumu. Bora uchukue jukumu kipindi hamjazaa. Utakuta watu wameshazaa tayari, hapo anachukua jukumu anaondoka. Usipige mahesabu kwamba yeye kakuchukia au yeye kakutenda au yeye kakuchiti. Piga mahesabu mtoto ataishi maisha gani, kwa sababu mtoto anapokuwa anaishi upande mmoja, upande mwingine unakuwa hauhitaji tena msaada wa aina yoyote, kwa sababu ndio atasaidia. Mwisho huduma zitapotea kwa sababu mtoto hamuoni, na familia nyingi zinafikiaga hatua hiyo. Tujirekebishe na tusiweze kupeleka mizozo pembeni. Mahusiano yote na watu wote ambao wanagombana na kutengana, hiyo yote kusikiliza ushauri wa pembeni. Umegombana wewe na mumeo, aidha umegombana wewe na mpenzi wako, ukimpelekea mtu akushauri au mna ushauri wa aina yoyote zaidi ya kukwambia anakuumiza kichwa, achana naye, tafuta mwingine. Na wewe unachukua yale mawazo, unaachana naye, unatafuta mwingine. Huyu mwingine ataweza kumlea mtoto wako?
Ataweza kumlea kipindi cha kwanza kwanza, lakini sio maisha yote. Lazima mgogoro utakuwepo. Ila ukiishi na babake au mtoto akiishi na baba na mama, atapata kile kinachostahili, kwa sababu akikosa kwa baba anapata kwa mama, na hata kama akikosea, akionywa na mama, jioni lazima aonywe na baba. Ndio maisha mazuri ya kuishi pamoja. Msiishi maisha ya kushauriana. Kama unaomba ushauri, omba ushauri mzuri, sio mmegombana ndio unaomba ushauri, au oh, unaenda kuomba ushauri kwake, yeye anakuja umshauri. Msivunje ndoa zenu kwa ushauri, msivunje mahusiano yenu kwa ushauri. Piga mahesabu, huyu umemkubali wewe mwenyewe, basi endeleeni muwe wote pamoja. Msilete changamoto za kila mtu ajue shida zenu na matatizo yenu, hiyo haipendezi. Kaeni tafakari, kaeni chini, jengeni jambo moja ili msije kuumia katika mahusiano na ili msije mkapata changamoto katika mahusiano. Hamna kitu kigumu katika mahusiano kama changamoto. Ndio utagombana naye, ila atafika kipindi tutamwaza na utaweza kujilaumu, kwa nini nimechukua jukumu lile. Kumbe ni urafiki tu ndio umekuponza. Umemsikiliza sijui nani sijui nani, achana naye, naye unakuja unaachana naye. Hizo acheni. Maisha ni kitendawili, na kitendawili hiko ni kigumu kutegua, kwa sababu maisha ya mahusiano kuna mtego kati yake, na mtego huo kama ni mwelewa utautegua, na kama si mwelewa hautautegua. Jambo la kwanza, kaa ujue, kaa utambue, katika mahusiano lazima kuwe na mgogoro. Hilo jambo la kwanza, na ni lazima mugombane. Hayupo ambaye ametimia moja kwa moja. Mnaona watu wamekaa ndani ya miaka 30 katika ndoa, wamevumiliana. Nyinyi mnakaa mwaka mmoja tu mnaachana. Kweli ni changamoto hizo zote, ni changamoto. Mkiona hivyo basi hamjui kuvumilia changamoto. Ikiwa wewe umeachana naye, hata utakaye kuja kuishi naye utaachana naye na kusema bora yule wa kwanza. Utayamfuata watatu naye tena utaishi naye, utasema da, bora ya wale, yule wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni hayo tu, ni ya bora na ni ya bora. Huyo umemchagua, kama umempenda kwa dhati, kuwa naye pamoja na uishi naye pamoja. Mkigombana, najua utakuwa umekasirika. Siku ya pili yake mkae muyamalize, na wewe unamsikiliza naye anakusikiliza. Mkisikilizana, hata mkigombana, mgogoro unaisha. Vumilianeni, muishi vizuri kwa amani, furaha na kwa ushauri mbalimbali, kushauriana. Maana ya kuwa kitu kimoja ni kushirikiana na sio tendo tu, hata mawazo. Tufanye nini ili tufike pale? Hapo upofanya sio vizuri, fanya hivi, fanya. Ndo maisha mahusiano. Mahabuba, kila mmoja alinitaka nisimkubalie. Mahabuba, Kila mmoja aliyenitaka nisimkubalie, wote ndugu, marafiki na hata majirani. Mbaya zaidi, hadi ndugu zake walinitaka nikae naye mbali. Kwa nini kila mtu hataki niwe na Jonas? Nilimuuliza Esther. Fatuma bana, hebu acha kujifunza au kujifanya mtoto. Hivi Jonas unamjua vizuri? Unamuona ni mtu wa kawaida? Ndiyo, namuona wa kawaida. Labda uniambie kipi cha ajabu kwake. Yapo mengi ya ajabu. La kwanza ni tabia yake. Pili, ana tabia mbaya ya kuwatongoza wanawake. Na pia akishakataliwa hutomuona kuongea na mwanamke. Sio kawaida ya mtu toka utoto wake, haongei na wanawake. Hilo nalijua. Mwanamke pekee anayeongea naye ni mama yake. Hata dada zake haongei nao. Sasa wewe unaona kawaida? Jonas sio mtu wa kawaida. Hata wewe kakutongoza sio kwa sababu anakupenda. Jonas ana mambo yake, anataka kukutumia tu, aliniambia Esther. Esther hakuwa mtu wa kwanza kuniambia hivi. Wengi walinifuata na kunitaka nikae naye mbali. Maneno yao badala ya kuniweka mbali, yaliniweka karibu naye. Nilijikuta na shauku ya kumjua zaidi. Muda ulivyoenda, shauku ilibadilika na kuwa upendo. Alikuwa ni mtu wa pekee mwenye uwezo mkubwa kiakili. Alikuwa ni msomi wa shahada mbili, zote alizipata chuo kikuu Dar es Salaam. Alisomea madawa ya binadamu. Baada ya kumaliza chuo hakutafuta kazi, alifungua maabara yake ndogo, akawa anafanya tafiti za madawa ya binadamu. Hakuwa anaongea na watu, wanawake ndo kabisa. Muda mwingi alitumia kwenye majaribio ya madawa. Kuna kipindi alikuwa akijifungia kwenye maabara, hakuwa anatoka hadi mama yake alipoita polisi na watu wengine kumtoa kwa nguvu. Aina ya maisha yake iliwafanya watu wamuogope na kumtenga. Alipokuja kunitongoza, yalikuwa ni maajabu ya dunia, hakuna aliyeamini. Marafiki zangu na hata ndugu zake walinitaka nisimkubalie. Kinyume na walivyotaka, nilimkubalia. Nilikuta nampenda kama ambavyo yeye alisema ananipenda.